Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Naamini huu si ujanja wetu wala si nguvu zetu wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mimi na nyinyi tushirikiane kwa pamoja kumshukuru Allah kwa kufungua vinywa vyetu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya shukurani zangu kwa Allah, ni washukuru pia watangulizi wangu walionitangulia kufika hapa, akiwemo Samahat Sheikh Abu Daudi na Samahat Sheikh Isa Luvanda, kadhalika Sheikh Aqida, kwa sababu wao ndio wamefanya kazi kubwa. Unapowahi katika hadhara, unaikuta hadhara haijatulia, lakini pia ina watu wachache. Unapoanza kuzungumza ndio kwanza watu wanafika, na kuna mtihani kuzungumza na watu wachache. Kwa hiyo huwa wanafanya kazi kubwa wanaponitangulia. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika mambo yao. Ndugu zangu, hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunukia mwanadamu kama neema ya afya. Hiyo ndio neema ya kwanza. Neema ya pili ni fursa. Ukimwona mtu anakwenda mbio ni kwa ajili ya kutafuta afya au kutafuta fursa katika maisha. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu akasema, ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nasi, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume akasema as-sihhatu wal faragha, watu wengi wamenyimwa neema ya afya na neema ya fursa. Leo wakusanye watu 3,000 kwenye uwanja mmoja, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyooshe mkono. Yupo atakayenyosha kusema kwamba mimi sina tatizo la kiafya? Ukiwa huna hili una lile, ukiwa huna lile una hili. Alimuradi kila mmoja ana tatizo lake la kiafya. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nasi, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Neema ya kwanza ni neema ya afya. Kwa kila mmoja amekuja hapa ana tatizo lake la kiafya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fursa, wapo watu wengi wamenyimwa fursa ya mali. Kila kukicha na kunapokuchwa watu wanakwenda mbio kwa ajili ya kutafuta nini? Kutafuta mali, kwa sababu mali ni fursa. Lakini wapo watu wengi wamenyimwa fursa ya biashara. Huenda anakuja kwenye dua hapa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie biashara. Lakini kuna wengine wamenyimwa fursa ya ndoa. Yeye ndoa huwa anaisikia kwa wenzie tu. Yeye kazi yake ni kwenda kusherehekea ndoa za wenzake na kuwachangia wenzie, lakini yeye ndoa huwa anaipata kwenye ndoto tu. Lakini kuna wengine wamenyimwa fursa ya uzazi, wamekunywa sana mitishamba mpaka hata akitoa jasho linanukia harufu ya dawa, akenda haja kubwa ni harufu ya dawa, akikojoa ni harufu ya dawa. Yote hiyo anatafuta fursa ya kupata nini? Ya kupata mtoto. Lakini kuna wengine wamenyimwa fursa ya vyeo. Tunawaona wanasiasa unapofika wakati wa uchaguzi, namna wanavyokwenda mbio kwa ajili ya kutafuta vyeo. Kwa hiyo cheo pia ni fursa, lakini kuna wengine wamenyimwa fursa ya kazi. Sasa unapokuja hapa, kuna moja katika mambo mawili: ima unakuja kutafuta neema ya afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurejeshee, au neema ya fursa. Na mimi naamini kwa yoyote alokuja hapa akiwa na ikhlasi, lakini akiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza ya kwake, mimi naamini Allah atamsahilishia katika mambo yake. Tusemeni insha Allah. Na ndio maana siku zote sisi tumekuwa hatukati tamaa. Leo kituo chetu kinakwenda mwaka wa 5, lakini kimepitia mashakili mengi. Pamoja na hayo mashakili tuliyoyapitia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia subira, kwa sababu tunajua hakuna neema kubwa ambayo Allah amemjalia mwanadamu kama neema ya afya. Lazima tukae tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya. Hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kama neema ya fursa. Lazima tukae tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie fursa. Ndugu zangu, Jumapili ijayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutafanya khawasi maalum, na khawasi yenyewe imepewa jina Jamvi la Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi. Wiki nzima Samahat Sheikh Isa Lubanda alikuwa akilizungumza redioni, lakini kuanzia leo Mwenyezi Mungu akinijalia na mimi nitakuwepo redioni kushirikiana naye kulizungumza hili jamvi la Nabiyullahi Suleiman. Na hapa lazima ieleweke, tunaposema jamvi la Nabiyullahi Suleiman sio kwamba tumelirithi kutoka kwa Suleiman kwamba ni mkeka maalum tumeupokea. Hapana, hii ni lakabu. Waingereza wanasema nickname, ni jina la kupanga tu kulingana na yale mambo ambayo yanapatikana kupitia jamvi hili. Ndiyo maana ikapelekea likaitwa jamvi la Nabiyullahi Suleiman. Kwenye jamvi hili kuna nini? Hapa ningependa nifafanue vizuri kabisa. Unaposikia fulani amerogwa, jua kwamba aliyehusika kuingiza uchawi kwenye mwili wa huyo mtu aliyerogwa ni sheitani wa kijini. Majini sio wote ni mashaitani. Wapo ambao ni wema, lakini wapo ambao ni mashaitani. Kwa hiyo mchawi anapotaka kuingiza uchawi kwenye mwili wako au kuingiza uchawi katika nyumba yako, lazima anamtumia sheitani, kwa sababu huyu sheitani wa kijini ndiye mwalimu alomfundisha uchawi mchawi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabii Suleimani hakukufuru, lakini kuna wengine mashetani wa kijini wanaweka uchawi kwenye mabega yao. Anakuja anakushtakia, shekhe, mimi nahisi kama nimebebeshwa kitu mgongoni au mabegani. Kumbe tayari shetani wa kijini ameenda kuweka chipu ya kichawi kwenye mabega. Kuna wengine viuno vinawauma sana, lakini kuna wengine wanatembelewa na vitu mwilini mfano wa sisimizi. Kumbe shetani wa kijini ametumwa na mchawi, tayari ameingiza uchawi katika mwili wako na anautumikisha masaa 24. Hivi ndivyo ilivyo. Ndiyo maana tunaliandaa hili jamvi la Nabiyullahi Suleiman kwa ajili ya kuwaangamiza mashaitani wote wa kijini wanaotumikisha uchawi katika miili yetu, na insha Allah wataangamia. Tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Jamvi hili nini kilichoandikwa? Yameandikwa majina ya majini, na lazima hapa tuelewe majini wamegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu mbili. Wapo majini ambao ni wema na wapo majini ambao ni waovu. Hawa majini ambao ni waovu ndio wanaitwa mashetani. Kuna mtu mwingine anadhani jini, yani shetani ni jini. Shetani huyu kapata jina ya ushetani kwa sababu ya ule uovu. Ni kama vile mwanadamu anapokuwa ni muovu ni shetani vile vile.
Kwa hiyo katika majini wapo mashaitani, majini waovu, na hawa ndio wanaowavaa watu, na hawa ndio wanaibua mionzi ya kichawi, mionzi ya kishetani kwa ajili ya kuwatesa watu katika mali zao, kuwatesa watu katika biashara zao, kuwatesa watu katika ndoa zao, pia kuwatesa watu katika kazi zao. Hawa ni mashaitani wa kijini na ndio wanaotumiwa na wachawi. Sasa hili jamvi limeandikwa majina ya majini bila kujali kwamba jini huyu ni mwema au ni muovu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema minna salihuna wa minna duna dhalika. Majini wanasema miongoni mwetu tuko wazuri, lakini kuna wengine ni waovu. Sasa kwa sababu majina yao yameorodheshwa, kwa hiyo kama kuna jini muovu, yeye atahusika kwa ule uovu wake kupitia jamvi la Nabiullah Suleiman ibn Daudi. Hata ukiingia Google utaona wataalamu wanakuambia alamul jinni washayatini tamaman, ulimwengu wa kijini, ulimwengu wa mashaitani ni ulimwengu uliokamilika, na wala tusidanganyane. Kama unavyojiona unaishi wewe katika ulimwengu huu wa kibinadamu, na ndivyo ulivyo ulimwengu wa kijini, umekamilika, ni ulimwengu kamili kabisa, kaalamil insi, kama vile ulimwengu wa kibinadamu. Katika majini wapo wanadini, wana dini zao, kuna wengine wana akida zao, na kuna mambo wanayoyazingatia, kama ambavyo mwanadamu ana dini yake, ana akida yake, lakini kuna baadhi ya mambo anayoyazingatia, na majini ndivyo walivyo. Miongoni mwa majini wapo ambao ni Waislamu, miongoni mwa majini wapo ambao ni Mayahudi, miongoni mwa majini wapo ambao ni Manaswara, kama ulivyo ulimwengu wa kibinadamu. Sasa yale majina yao na koo zao na makabila yao yameandikwa, na hapa nitakupa mfano tu kwa uchache. Kuna makabila ya kijini, kuna kabila linaloitwa Banil Qamaqimu. Hili kabila limeandikwa kwenye jamvi la Nabiullah Suleiman. Lakini kuna Bani Naamani, hizi ni koo na ni kabila. Lakini kuna Bani Qayani, kuna Bani Ghailani, na kuna kabila linaloitwa Ashamashiqatul Ghauni. Lakini pia liko kabila linaloitwa At-Tamatima, na hili kabila At-Tamatima tunaambiwa minal abalisa, ni miongoni mwa kabila linalotokana na kizazi cha Ibilisi alayhi laana. Lakini pia kuna kabila la majini wanaoitwa Sukanul Mazabil, na hawa ndio wale wanaoishi majalalani, na ndio maana tunaambiwa tusipende sana kwenda majalalani na wala kujisaidia majalalani, iwe ni haja ndogo au haja kubwa, kwa sababu wako mashaitani wa kijini ambao wanaitwa Sukanul Mazabil, kazi yao ni kukaa majalalani tu. Na hata tunapotupa vitu tusipende kuwatuma watoto wadogo, kwa sababu wao ni vigumu kuchukua tahadhari. Lakini pia kuna majini wanaoitwa Sukanul Kharabati. Sukanul Kharabati ni wale majini wanaoishi kwenye madanguro, kwenye majumba haya magofu haya, kwenye magofu. Usipende kwenda kujisaidia kwenye magofu. Unaweza kwenda ukajisaidia, kumbe ni nyumba ya majini, ikawa ni sababu ya wale majini kukuvaa. Wote hawa wameandikwa kwenye jamvi la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi, jamvi ambalo jitahidi Jumapili ijayo upite katika jamvi lile. Lakini pia wako majini wanaoitwa dharbu tauni, wa hum kathiruna jidda, tunaambiwa na hawa ni wengi sana, na hao pia wameandikwa kwenye jamvi la Nabiullahi Suleimani ibn Daudi. Wapo majini wameandikwa Almayamin, wanaitwa Almayamin. Tunaambiwa min akbari alqabail adadan, ni miongoni mwa kabila la majini lenye idadi kubwa mno. Kama ukisikia Wasukuma, si miongoni mwa kabila kubwa sana? Maana katika Wasukuma kuna Wanyaturu, si ndivyo? Lakini si tunaambiwa sijui kuna Wasukuma wa wapi huko, kuna Wasukuma wa wapi, ni kabila kubwa. Ndivyo ilivyo kwa majini.
Ukisikia kabila linaloitwa Almayamin la majini ni kabila kubwa sana, lakini pia kuna kabila linaloitwa Abanukh. Abanukh. Kwa hiyo makabila yote haya yatakuwa yameandikwa kwenye jamvi la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi na majina yao. Kwa mfano kuna Abanukhi, kuna Maimuni Sahabi, kuna Maimuni Sayafi, kuna Maimuni Al-Ghawasi, kuna Maimuni Al-Ghamami, kuna Maimuni Taraki, kuna Maimuni Al-Aswadi, Maimuni Ibn Saliti, Maimuni Al-Khattafi. Wa hum kathiruna jidda, majini ni wengi, ni wengi makabila yao na majina yao, lakini tumebahatikiwa kuyadhibiti na kuyaweka kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Tunataraji biidhnillahi alkarim, kwa yoyote atakayeshiriki katika hawasi hii anakwenda kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Lakini wapo ambao wamepatwa na madhara wakiwa chooni, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha unapoingia chooni kwanza unatakiwa uingie kwa kutanguliza mguu gani? Mguu wa kushoto. Lakini uombe dua. Dua gani unayotakiwa kuiomba? Useme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba, mimi ninajilinda kwako kutokana na majini wa kike na wa kiume ambao ni wachafu. Majini hawa huwa wanakaa wapi? Chooni. Wengi wamepatwa na madhila kupitia choo. Kuna wengine wamefikia hadi ya kuanguka viharusi wakiwa chooni. Hii ni hatari kubwa. Sasa kuna jini anayeitwa Al-Khannas na kuna jini anayeitwa Al-Hammam. Huyu Al-Hammam ndio wa chooni, lakini Al-Khannas tunaambiwa hum banatul Khannas, ni watoto wanaotokana na jini anayeitwa Khannas. Wa hum yahdhuruna fil hammam, nao pia hawa huwa wanakaa chooni. Walkai tatluba al-ahada minhum, na ili mchawi aweze kumtumikisha jini huyu, na hapa nataka mnisikilize vizuri, ili mchawi aweze kumtumikisha jini huyu, fala budda an tatazawaja, anatakiwa amuoe, na kama mchawi ni mwanamke aolewe na jini huyu, ndio anaweza akamtumikisha vizuri. Tena jini huyu tunaambiwa maridu, ni mkorofi sana, min akdhari shayatini, ni miongoni mwa mashaitani wachafu mno, wa aqwahum ala al-itlaqi, na ni miongoni mwa mashaitani wenye nguvu sana. Wa yakhshahu aghlabu sahara, na wachawi wengi wanamuogopa huyu Khannas. Huwezi ukawakuta wachawi wanamtumikisha hovyo hovyo jini huyu, lianna batshahu shadidi, kwa sababu vitimbwi vyake ni vikali sana, ukimuita huwa ni mkorofi sana, na ndio maana huwa wanamuogopa huyu. Huwa anawavaa watu bila kutumwa, anakuwepo kule chooni, wewe ukishaingia tu anakuvaa, na kutoka kwake ni vigumu zaidi. Sasa jitahidi siku ya Jumapili, huenda una jini huyu wewe, kile kitendo cha kuwa umehangaika sana na umetumia sana dawa, lakini hakuna afadhali ulioipata, huenda ukawa una huyu jini anayeitwa Khannas, alikuvaa ulipokuwa unaingia chooni, hukusoma dua wewe. Tujitahidini sana tunapoingia kwenye vyoo tusome dua, na ukimaliza kukidhi haja ondoka haraka, usiwe kama wale wanaovuta sigara. Maana kuna mtu mwingine akiingia chooni, yani yeye starehe yake anawasha sigara huku anajisaidia. Hata kama akishakidhi haja, lakini lazima amalize ile sigara yake. Kule hakufai jamani, kuna vitu vya hatari sana. Sasa hawa majini wakorofi pia wameandikwa kwenye jamvi la Nabiullahi Suleimani ibn Daudi, na lazima ieleweke, hatuendi kuwaomba hawa majini. Maana kuna baadhi ya watu wanaweza kusema shekhe, sasa kishaanza kufanya shirki. Hawa hawaombwi, isipokuwa hawa wanalazimishwa, wanatezwa nguvu wahudhurie kupitia Khatam Suleiman ibn Daudi, kupitia yale majina yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiullahi Suleiman. Tunawalazimisha wahudhurie na tunawalazimisha waondoke katika viwiliwili vya watu, na kama wao ndio wanaohusika kutumikisha uchawi waache kazi hiyo, na yeyote atakayeleta ukorofi ataangamizwa siku hiyo. Tunawalazimisha Kupitia Khatam Suleiman ibn Daudi. Ndiyo maana siku hiyo watu watakapokuwa wanapita kwenye lile jamvi, itakuwa inasomwa dua maalum inayoitwa Azajiru. Nini maana ya Azajiru? Wanalazimishwa wale majini watoke, tena wakiondoka waondoke na uchawi wanaoutumikisha. Na hii Azajiru inapatikana katika kitabu kinachoitwa Mambai Usuli Lhikma. Mambai Usuli Lilmi wal Hikma ni kitabu kiko hapa ambacho kimetungwa na mwanawachuoni Al-Imamu Al-Kabir wal Hakim Shahir Abil Abbas Ahmad ibn Ali Al-Buni. Hiyo zajiru inapatikana katika kitabu hiki. Awalaysa lizajiri shadidi qawati'i bala ballaha kanirani faajabtuhum wa aqulu faajabtuhum madha aqulu wa abtadi. Ni dua kidogo ndefu, wakati unapita itakuwa ikisomwa dua hii kwa ajili ya kulazimishwa wale mashaitani watoe uchawi katika miili yenu ikiwa wanahusika kuutumikisha ule uchawi. Jamvi la Nabiullahi Suleimani pembeni na yale majina yatakuwa katikati. Hili jamvi la Nabiullahi Suleimani, kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, ni majina saba ya nani? Ni majina saba ya Allah. Inaonekana mko mbali sana kimawazo. Tulisema ni majina saba ya Allah ambayo yamekuja kwa herufi za Kiarabu, lakini pia yamekuja kwa lugha ya Kiibrania, kwa sababu Nabiullahi Suleimani ibn Daudi walikuwa wakitumia lugha ya nini? Lugha ya Kiibrania. Na kila jina moja linawakilisha siku moja ya wiki, kwa sababu siku za wiki ni ngapi? Siku za wiki ni saba. Kwa hiyo kila jina moja lililokuwa limeandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi linawakilisha siku moja ya wiki. Kwa mfano, siku ya Jumapili herufi yake ni fe. Hii fe inawakilisha nini? Inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Fardu. Mwenyezi Mungu ndiye wa pekee, Al-Fardu. Na idadi ya jina hili ni 284, na mchoro wake kwa lugha ya Kiebrania umekaa mfano wa nyota. Jina hili litaandikwa kwenye jamvi la Nabiyullahi Suleiman, na ndilo lilokuwa limeandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi. Lakini siku ya Jumatatu herufi yake ni jimu. Jimu inawakilisha nini? Inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Al-Jabbaru. Nilisema jana jina hili likitamkwa, likitajwa, mashaitani wa kijini huwa wanapata shida. Kwa hiyo siku ya Jumatatu herufi inayotawala ni herufi ya jimu, ikiwakilisha jina la Mwenyezi Mungu Al-Jabbaru, na idadi ya jina hili ni 206, na mchoro wake umekaa kama vile 113 na juu kidogo kuna mstari. Hii ni kwa lugha ya Kiebrania. Siku ya Jumanne herufi yake ni herufi ya shini. Herufi ya shini inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ash-Shakur, na idadi ya jina hili ni 526, na kwa lugha ya Kiebrania limekuja mfano wa mim, kwa wale waliosoma madrasa, mfano wa mim. Lakini siku ya Jumatano herufi yake ni herufi ya the. The inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Athabitu, na idadi ya jina hili ni 904, 903 taban, 903. Lakini kwa lugha ya Kiebrania mchoro wake ni kama vile ile hashi iliyoko kwenye simu yako. Unapopiga nyota 150 alafu nyota unapiga 00 unaweka hashi. Kwa hiyo mchoro huu unamaanisha jina la Mwenyezi Mungu Athabitu. Mchoro huu pia umeandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi. Siku ya Alhamisi herufi yake ni herufi ya Dhe, inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Dhahiru, na idadi yake ni 1115, na mchoro wake kwa lugha ya Kiebrania ni 114. Siku ya Ijumaa herufi yake ni herufi ya Khe, ikiwakilisha jina la Mwenyezi Mungu Al-Khabir, na idadi yake ni 802. Kwa lugha ya Kiebrania imekaa kama vile he iliyosimama. Siku ya Jumamosi herufi yake ni ze, inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Azakiyu, na idadi yake ni 37. Mchoro kwa lugha ya Kiebrania imekaa kama vile namba 6.
Hii ndiyo Khatam Suleimani ibn Daudi, ndiyo itakayowalazimisha wale mashaitani wanaotumikisha uchawi kwenye miili yenu, kwanza kuuondoa uchawi wao wenyewe na kuuangamiza. Na shetani yoyote atakayeleta jeuri ataangamia pale tu atakapopita katika jamvi la Nabiullahi Suleimani ibn Daudi. Na ieleweke, hatuwaombi hawa majini, bali sisi tunawalazimisha kupitia majina ya Mwenyezi Mungu yaliyoko katika Khatam Suleimani ibn Daudi na kupitia zajiru tutakayokuwa tukiisoma. Sasa mtu asije kwambieni kwamba sisi tunawaomba majini, isipokuwa majini tunao uwezo kwa elimu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaangamiza, na insha Allah wataangamia. Tusemeni amin. Amin. Kwa lazima ujiandae, lakini pia jiandae, kuna shilingi 10,000, njoo uchukue Salgado oil. Una uwezo wa kuchukua dozi tatu, njoo uchukue. Na dawa tumeziagiza na hivi sasa ziko Dar es Salaam na huenda kesho zikapakiwa zikaja, lakini hazitotolewa isipokuwa siku ya juma ngapi? Hapana, tutaanza siku ya Jumamosi na Jumapili. Uzinduzi utakuwa ni siku mbili, ila jamvi lenyewe itakuwa ni siku ya Jumapili, isipokuwa dawa zitaanza kuzinduliwa juma ngapi? Jumamosi. Jumapili uzinduzi utaendelea, na siku hiyo pia itakuwa ndio siku ya kukanyaga jamvi la Nabiullah Suleimani ibn Daud. Baada ya kuyasema hayo, tutaingia kwenye dua ya yai. Lakini kabla ya kuingia kwenye dua, tutagawa dawa. Hii dawa unaikoga siku ngapi? Siku tatu. Yai lililofanyiwa dua litakuwa ni moja, lakini utaongeza mayai mengine mawili ili ukoge siku ngapi? Ni wakati wa kulala. Utaweka dawa yako, kisha utavunjia yai kwenye maji. Utalivuruga lile yai na dawa mpaka ile dawa itoe nini? Itoe povu. Kisha utanuia kusafisha mwili wako, utanuia kurejesha mvuto, utanuia kufukuza ajini mahaba, utanuia lile unalolitaka. Kisha utakoga mwili mzima, halafu usijifute. Ukikauka utalala hivyo hivyo na shombo yako ya mayai. Utakuja kuoga asubuhi. Na siku ya pili wakati wa kulala utafanya hivyo, na siku ya tatu wakati wa kulala utafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo dawa utakayopewa itoshe siku ngapi? Itoshe siku tatu. Kwa inshallah taomba zoezi la kuja kuchukua dawa lifanyike. Na kabla ya zoezi la kuchukua dawa, tuwaombe wale wanaohitaji kupata kombe waje wachukue kombe. Siku ya leo nitalifanya kombe hili kwa ofa, nitalitoa kwa ofa ya shilingi 1000, japokuwa Jumapili ni shilingi 2000. Tufanyeni haraka tuchukue kombe, kisha baada ya hapo tuingie kwenye dua.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.